Tusimame kusoma Biblia. Exode chapitre 2, verset 1er. Un homme de la maison de Lévi avait pris pour femme une fille de Lévi. Cette femme devint enceinte et enfanta un fils. Il vit qu'il était beau et le cacha pendant 3 mois. Verset 4. La sœur de l'enfant s'était à quelque distance pour savoir ce qui lui arriverait. La fille de Pharaon descendit au fleuve pour se baigner, et ses compagnons se promenèrent le long du fleuve. Elle aperçut la caisse au milieu des roseaux. Elle envoya sa servante pour la prendre. Amen. Nous pouvons nous asseoir en acclamant la parole de Dieu. En fait, j'ai un bon message, j'aimerais partager avec vous sur la maturité spirituelle et surtout 10 choses qui exigent la maturité. Vitu 10 ambavyo vina kuoblige kukomaa. 10 choses yenye utatoka nayo hapa magharibi ya leo. Kuko maturité physique, charnelle, spirituelle, maturité mu domaine fulani au maturité ministérielle. C'est possible ukuwe mature spirituellement, mais hauko mature dans les ministères. C'est possible aussi ukuwe mature kimwili, lakini hauko mature kiroho. Sasa hii nitaweka maturité en général. 10 choses yenye inakuoblige maturité. Fille wa Lawi akaoa mtoto wa Lawi, wakaproduire mtu mwenye anaitwa Moïse. Moïse hakuzaliwa mkartier. Moïse alizaliwa mpori. Na pendant 3 mois mama yake alishindwa mtupa. Kwanza alimuona mtoto yuko beau, alikuwa mzuri kwa sura, kwa kumtazama. Akasema no, siwezi tupa mtu mwenye yuko mzuri. Maandiko nasema akamchunga, akamprotéger. Leçon ya kwanza yenye iko pale, ukiona mtu yuko mzuri kwako, faut kumprotéger. Ikuwe karama, ikuwe kipawa, ikuwe mtu ambaye anatumikia Mungu, il faut kumprotéger. En aucun jour Wafilistini walifanya appel de fonds ya kusoutenir Samson, wa Israël plutôt. Kisoma Biblia mwanzo mpaka mwisho, hakuna siku ba Juif balikuwa na réunion ya kusoutenir Samson, mais ba Philistin balikuwa na réunion ya kudétruire Samson, na wakafanya dépense yote, bakapatia Delila franga. Mungu anaweza wapatia kitu kikubwa au kizuri, lakini ukishindwa kukiprotéger, kuna watu wanafanya effort ili wakiharibishe. Njo Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Donc taji ukishindwa iprotéger itaenda ukichwa ya Esther na ilikuwa ukichwa ya Vasti. 3 mois mama akachoka, akaona ni mtoto akamtupa. Nikubalieni pamoja na mie, angelikuwa na 10 ans angemtupa, angemfuata. Abata kulea siku zote batoto, batu wenye bakomale banatupiwaka tu. Utasikia wapi papa wa 40 anakuambia mjasi walinitupa hapa, mkie mnisauve? Ushasikia vile? Watoto wako na danger. Farao akasema mkamate wale watoto wote wanaume muue. Hapana wanaume, batoto wanaume, c'est-à-dire wanaume baliishi bien, lakini watoto wanaume njo muue. Herode muulize naye, akurumia watoto aliua. Maturité yenye niko nazungumzia haidépendre na âge.
Watu yuko na 35 ans, 40 ans, lakini ukiangalia raisonnement yake alipaswa rudia mwekodimo. Unaona huyu yuko tu mbia Mungu lakini hayakomala. Ndio maana Yesu alijiita mkubwa kwa Abrahamu. Basi bana influence aka mtoto. Mtoto ni mtu wa kuwa influenceable. Mtoto unaweza mwambia uende pale. Abrahamu baba wa imani, bibi yake anamuinfluence, kamata huyu mchakazi mzale naye. Papa mzima. Yesu akaona huyu ni mtoto tu. Ulishakomala, yona mtu anakomala iko na veste tu ya kabambi, anapita mjana muindi mbarabara. Na hembe, iko na hembe tunabisha mshuka huko. Hii veste alivalia nini? Mtu alishakomala lakini kunasimamisha fio wa 16 ans. Na conclure que huyu tu ni mtoto. Biblia inasema mumoyo ya mtoto mnafungwa vitu viwili. Cha kwanza ni ujinga, cha pili ni upumbafu. Basi upumbafu ni grand frère ya ujinga. Mtoto anaitika kila kitu. Njo nyiwe ya una discernement. Bakuletee prophecy fulani unaitika. Bakwambie kitu fulani juu ya mtu unaitika. Comme leo ishaimbiwa Goma, oh pasteur kama wa Emmanuel alikidnape na mnaitika. Pourquoi salir les hommes de Dieu? Un pasteur tu anaweza kuwa naye, anakosa nini? Mais ba Kristo, oh, il faut douter de tout. Hata kama pasteur haiko wako, lakini ni pasteur, il faut kumheshimia yule pasteur. Wakristo wana matatizo, kila ka information, il faut muikubali. Na pale ndio mko napata laana bila kujua. Na nisha conclure, ndaiongea muibada ya pili. Mwenye anakupenda haitikake kila kibaya wanasema juu yako. Sijui mimi naeleweka vizuri hapo. Celui qui t'aime hata itikaka. Ayona banakia kwambia juu ya mtu mnapenda fulana nakufa. Unaitikaka? Sasa ni bongo. Mais adui anasema ndio alikufa dakika 4 heures. Parce que souci ya adui biishie pale. Ni vent ya kutafuta kudiminuer heshima ya watumishi wa Mungu. Omwe baseme mtu wengine bangesema hata basi aliiba, bangesema hata alibaka, bangesema hata mais alikidnape. Madharau gani ile? Ndio maana gouvernement ya Congo il faut kuiombea sana kwa kutafuta kujua heshima ya watumishi wa Mungu. Kitu kimoya bapadiri banashinda bapasteur ni puissance ya sagesse na kugarder silence. Bapadiri banakuwaka na madega za mingi kushinda bapasteur. Mais hautaona padiri mumuzenzi. Mais muko bapasteur mule mtumishi Yakobo iko muzenze. Iko na shina tu ya Biblia pasteur Israel mumuzenze. Parce que bapasteur ba mingi bapendanaki. Sijui kama ni roho gani, ni ile kuingia muhuduma bila kuwa na maturite. Watu wote ambao Mungu aliwaita, kitu cha kwanza hawaombake Mungu baraka, wanaomba Mungu kukomala. Kuko ingine baraka yenye hautaomba juu na hautaipata juu ulifunga 7 jours, mais utaipata sasa juu ushakomala. Mtoto wangu hata niambie nimpatie gari ya tembele iko na wita mubarabara, siwezi mpatia gari ya tembele. Najua kama nikimpatia gari na wita, manake ni esprit de mort. Mais akisha komala, hata kama hata nilomba gari, najua ni droit yake kumpatia gari. Mko mnaomba mpate, mnawakia gisi mko paske Mungu anajua bien huyu hayakomala kiroho, huyu iko mchanga kiroho.
Mungu akikutanisha na mtu, anajua ule mtu mbele ukutanane naye. Na Mungu anajua sababu ukutanaye na mtu. Ndio maana watu waliokomaa kiroho wanasemaka tunaachia Mungu atuongoze. Tunaachia Mungu atupeleke. Tellement que alimuona Moïse iko bo, anamtupa dada yake na Farao, naye akaona Moïse iko bo, akamlokota. Siku tatupa kitu ya valeur, usikishangalie kwa mikono ya mwingine. Ubaya ya mtu usiseme, itaonekana kwa itaendaka, na uzuri ya mtu itaonekana kwenye ataendaka. Sijui tuko tunaelewana vizuri. Alimtupa mpori, lakini wakamlokota mpale royal. Njo kwenye alikomalia ule garçon Moïse. Usiwaze kila walikuwa Egypte aliteseka. Kuna watu walikuwa Egypte ba Juif na walikuwa na maisha kushinda hata ba Misri wao peke. Na akaishi maisha ya baraka, aseme kwa mbali. Sasa alitupiwa, Miriamu alikuwa anaangalia nini itampata. Acha niexplique. Watoto wadogo hawataingia mbinguni. Gisi mnakuwa mnahubiri mafundisho hapa. Oh, unaona Yesu anasema mbingu ni ya watoto. Acha mizaa. Anasema iweni kama watoto wadogo. Mais hapana mkwe watoto wadogo. Iweni kama, soyez comme les petits enfants. Savoir pardonner les gens. Unacheka kwenye ungilia. Iweni kama. Yesu hatakamata watoto. Atakamata épouse. Yesu hataoa épouse mwenye iko mineur. Atabeba kanisa yenye iko na maturité. Mrudie musafina ya Noa. Mliingia watoto wangapi? Soma Biblia vizuri itakushangaza. Mwa ile safina mliingia Noa, bibi yake, batoto yake batatu na babibi yao. Butoto tu ulikufa kufa na mama mkartie na bazee ya basheshimi bakakufa kufa. Kwa hiyo unafikiri ke mtu ni mtoto, maana yake jia ya mtoto ataenda mbinguni. Sodom na Gomora walitoka watoto wangapi? Kuzaliwa mnyumba yenye watu wanayua omba Mungu ni privilege. Njoo anasema Yoshua, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Kama Mungu hataokoa watoto yangu juu ni watoto, lakini juu ya maombi niko nayo na juu ya njia yenye mimi nawaongoza nitamtumikia Bwana. Kujua Mungu inashinda pesa, inashinda dhahabu, inashinda magari, inashinda manyumba. Kuonesha watoto yako njia ya Mungu inashinda njia ya kwenda chini. Nipe amen zaidi ya voisin yako. Le seul héritage qu'on peut laisser à nos enfants, c'est la voie du Seigneur. Watu wamoja wapigie Yesu makofi na vigelegele. Geukia voisin mwambie kila kitu haiko ya watoto. Des choses yenye inakuoblige maturité. La première des choses, c'est le mariage important. Ndoa iko tofauti na makeup, iko tofauti na kusobeka au Kiswahili ya zamani kwa ndose. Ndoa iko tofauti na mazero forte. Kama haukomali, bakia kwenu. Ndoa ni kuitika kutawaliwa au kutawalana. Umwana kia mubiro, oh, njoo vile Bwana aisha nionea. Kutoka ifo ni mlagi. Hata kwenda kueshe ifo ni mwambie. Inakuwa prison. Papa usiitike nifezereke hivi. Nikamwambia nifanye. Papa, mimi naamini Mungu wako. Mtoto wa simba baisi maonea na huko.
Nikatambua ni upungufu wa akili. Alafu nikamsomea maandiko. Signification ya kwanza ya ndoa ni prison. Juu maandiko nasema anayeolewa anafungwa na sheria ya mume wake. Maana ukiolewa uko prisonnier. Signification ya pili ya ndoa ni royaume, kwenye roi ni umoya. Ile mabitu ya kusema parité parité vile ni byenu. Unataka toka fasi laga. Unataka fanya kitu fulani laga. Usipokomaa usioe wala usiolewe. Usiolewa na bwana iko na egoisme exagéré, anauza masosiso anatia mkabati. Saa kurudia na hesabia 1 2 3 4. Mbili ilienda wapi? Mbili ilikuwa wapi? Ilienda wapi? Oh, si wageni walikuya nika. Haungi bauzia. Mimi nauza vyangu. Deja na comprendre kama huyu hakupashwa kaoa huyu. Ndoa wanaweza kupangia manguo ya kuvala na hauna programu ya kuivala. Jo unavala pantalon inapanuka huko chini sa president wa Korea. Juu ya kufurahisha mwingine. Batu mingi ya karoka hivi hawezi olewa. Kuolewa ukiona mariage na kawia maana yake ni mariage ya yuma umoya na clair benye biko pamoja. Sijui tunaelewana vizuri. Basi nyi wote mkikuwa clair kazi inaharibika. Mundoa ya Adamu na Eva, nani njo yuma? Si Adamu. Nani njo clair? Eva anaongea na nyoka. Wewe ushaongea na nyoka? Tupeleke mparki ya Virunga upime. Banamaliza. Kisha anamletea tunda yuma. Anakula. Sara na Abrahamu, nani njo yuma? Nani njo mweko clair? Sara alishazeeka, maneza Sara saa yote. Ni kuichika iko saa velo. Ukisimamisha hivi zile pedali zote, velo haitatembea. Memoa ifo ishuke, ingine ipande. Njo mariage. Muko nafikia kupiga wanamke mangumi munyumba juu ya komala, ungali na roho ya vituruturu ya mapepo ya kimbirikiti. Mtu mwanakomala mwanamke akimprovoke anatoka tu. Anajua hii ni esprit de mort, nisiue mtu hapa. Juu anakuwa na domo na bana nguvu. Shi wengine hatukuwa éduqués kupigana, na ndio maana mpaka leo hatuyapiganaka hata kofi. Ke nilipigana kwa masomo, nilipigana mu quartier, nilipigana mundoa, je ne peux pas le faire. Mwanaume anawazaka tu ndaishi aete na kesho. Juu kwa mwanamke unaonaka iko na domo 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 na iko na kunja ngumi lupengo, iko na ifai. Upeko na sema iko nafaa ngumi hivi. Anaweza ngoya huduma tano. Kwa hiyo kisha komala unaweza kuwa na droit ya kuambia Mungu nipe mariage. Ni bashoke kidogo. Adam Mungu anamtia mu jardin d'Eden, alimuumba na Eve le même jour, le même jour. Njo Eve na Adam aliumbiwa. Mnaiwaka vile? Le même jour. Genèse chapitre 1er verset 26 inasema nini? Le même jour njo Mungu anaumba Adam na anaumba Eve. Puis Dieu dit, faisait l'homme à notre image, selon notre ressemblance, qu'il domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur les bétails, sur toute la terre et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. Verset 27. Dieu créa l'homme à son image, il créa à l'image de Dieu, il créa l'homme et le même jour. Mais Mungu akupatia Adam, Eve, le même jour. Mungu anakamata Eve, anamficha mumbavu ya Adam parce que anajua mimi namuumba meyakuwa na maturité. Tuko pamoja? Genèse 2 verset 18 inasema nini?
2:18. L'Éternel Dieu dit, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une aide semblable à lui. La question à se poser, où était Ève? Le même jour, banabaumba, banamtia mumbavu. Est-ce que mnajua kama Adam alifanya 400 ans mu jardin d'Eden ye peke bila Ève? Miaka 400, 400 years. Eve iko mumbavu. Na ukiangalia teste zenye Mungu alipimaka Adam, Mungu akupimaka Adam se arukeruke, aanze tore vyuma avimbe mikono. No, alianza tumwambia panga manyama majina. Mungu alikuwa anatafuta akili mkichwa ya Adam. Eske Aisha kuwa meziri kuishi na mfupa? Tunaelewana vizuri? Kisha miaka 400 ndio Mungu anampatia nani? Eve. 30 ans après banakula tunda. Si vema mtu akae peke yake, siyue kama iwapi yo si vema mwaibi wili. Ndio ile kupata msaidizi mwenye anaweza kia karibu yako juu asaidie shetani. Unaweza enda kuzimu. Msaidizi akibadilisha role, wewe usiwaze kila mtu karibu yako maana yake alikia kusaidia. Defenseur na ataka banakala fasi moja. Ndio maandiko nasema ni vema ya kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja. Donc c'est possible mkae pamoja mais hamuko umoja. Kitanda moya ameuko napanga kisu unaweza pana Samsoni batobole macho. Omo raté diplôme petit frère usirate mariage. Ukirate mariage kwanza utakuwa intercesseur, utakuwa na upendo mabilio, utakuwa conseiller wa kwanza mkartier. Ukiona tu groupe ya garçon biko na shimama pale, petit mkui. Mnaona hapa anapita na vikwembe. Mapepo. Haiko mapepo. Mwanzo uliangukia kupepo. Sema maturité. Trouver une belle, une bonne femme qui se respecte, c'est la grâce. Deuxième chose, yenye itakuimposer maturité, ce sont des relations importantes. C'est ma relation. Relation ya immature ni conflit kesho. Ne demande pas des relations lorsque tu n'es pas mature. Kila relation leo ya immature déjà iko mu liste ya conflit. Ukiona batu wanaishi 10 ans pamoja, 5 ans pamoja, usiwaze abayapata ma raison za kuachana. Raison ziko, lakini maturité inabasude facilement. Usijivunie kuchanger watu. Kuko tofauti ya kuprêcher maturité na kukuwa mature. Utajua mtu mwanakomala wakati anachunga relation pendant 15 ans, pendant 20 ans. Parce que relation haina besoin ya kinywa sana, iko na besoin ya masikio na moyo wa upendo. Mimi najua fille, ça fait plus ya 6 ans, anafeta anniversaire ya 26 ans. 26 ans. Na anasabaka alikwambiaka. Tena unamwambia ushakuwa miaka ngapi? Sisi ni 26. Et chaque année hakosake 3 fiancés. Chaque année fois kwambia walikuya tena na wote wanaenda. Miaka njoo inakomala lakini kichwa. Mwa hii dunia kama hautaitikaka kuzaraulika, hautaheshimikaka. Kama hautaitikaka kupoteza madroit zako, hautazipataka. Ile mavitu ya maprincipe ndio inabawaka. Dunia haiko vile wewe unawaza. Juko hivi ifo kuwa natembea hivi, juko hivi ifo fanya hivi, juko hivi. Unaweza fundisha vile diza na watu wanafanya vile vile na maisha yanakataa. Mimi najua dunia ni resultat ya grâce.
Sema ni neema tu. Hii dunia tunaishi ndani, unaweza jikuta huko malin akili, unasema huyu garçon ni wa akili sana, ufi anajiwaziaka akili, kumbe hungwe. Wakati moyo wako unaanza tambua kama huyu mtu ni wa maana kwangu malgré faiblesse yake, njo siku utaanza komala. Mimi sichezake na garçon papa, sichezake na garçon, sichezake. Inaita mtu mara tatu akamate. Ala, madharau gani? Njo nimwandikia message ile migulu kusema crépie, nisimuone tena. Unaweza ita mtu hata 20 fois na hata kamata. Peut-être iko naomba, peut-être iko nafanya kazi fulani, peut-être mawivu mwa hivi ya kisenzi ulete mu generation ya leo. Mungu tu atupe neema. Benye tuko tunawaombea muipate siku moja. Lakini pasipokuwa na maturité. Tulikuwa na president hapa, mimi namsemaka alifanya miaka kama 17. Nawaza 17. Ndugu Joseph. Mais yeye a reconnaître 17, anasema zikueneaka. Je anasema kulikuwa za transition za 1 plus 4 zile yeye haiko miaka. Ule ndugu aliishi siku mingi ile fasi. Jua anakomala. Mnaweza tukana, mnafake, mnataka, mnamchape kwa mupo. Kimya. Akiona hana tena kibali fasi anatuma bibi yake. Bibi yake anakia anasema bofu wenu alibasalimia. Utakatala salamu ya bofu. Dunia iko na watu. Troisième chose yenye na kuoblige maturité ni gérance ya finance, sema finance. Pesa. En fait, parfois, n'excusez terme, kuitika wokovu yako na yakuwa na franga ni ukudanganya. Kwa tofauti ya kuwa Mkristo na kuwa Mkrizi, kuko tofauti sana. Krize inakuimpoza ka attitude. Unakuwa unasalimia watu yote, jua huyo atakupa. Kuko batu unaweza juger mubaya. Oh, vaniko hivi. President Tshisekedi iko hivi. Sa Mungu anaona uko na juger mtu mubaya na muko naye niveau moya. Mungu ana comprendre que c'est un problème de niveau. Jugement zako Mungu hatazisikia na anaona tu roho mubaya parce que mroho ya masikini mnafungwa chuki, wivu, ukabila, fitina, hamuna kitu kingine. Siku utapata pesa mu maisha na ubakie vile vile ulikuwaka, ukuwe nasalimia watu, ukuwe na cheka na watu, njo siku tutayua kama ulishaokoka. Pesa inakupatia maidée upeki. $100 tu mfuko, kama uyegusaka yo peke kuambia mwanaume ashinde kunyumba, toka hapa. Unataka panda moto, yo peke nakwambia mwanaume alipe moto, louer taxi. Unataka kunywa maziwa kuna kunywaka ya 500 francs, pesa inakwambia mwanaume akunywa yake hapo, ende kuserena. Unafika pale kuserena huko unakunywa Fanta, pesa inakwambia mwanaume akunywe peki. Ita ule mtoto mwanamke wa majipi ya kipande pale. Ndio nashtuka franga yote inaisha. Bukavu mwa alipata $200 ya mafra, akaanza hesabia hiyo. Ase mimi naweza ua na mimi nafufua. Desa. Ase unaona hizi? Sanisa. Mimi naweza ua na ndalipa 200. Kuko tu akipata franga na anachange déjà langage, hakusomaka. Mais français, Kiswahili yake yote inakuwa na mafrançais na terme moja inakuwa na en tout cas. Mkila kitu en tout cas. On a comprendre déjà que pesa iko hapa. Sasa Mungu anapoona uko na bloba franga na yakomala, Mungu anaona gisi utapindukaka. Mungu anasema mumwache vile. Njo.
Ndio maana meilleure façon ya kusaidia maskini ni kutokumsaidia, atafuti. Pourquoi Mungu akushushiake pesa mudushe fiu? Anajua inaweza kuua. Mais au fur et à mesure uko unatafuta miaka, maturité iko naongezeka. Gérance ya pesa. Parce que ukipata $100 na ulikuwa unapangia kazi fulani ile $100, kisha unaipana mbenya kuipangia mwaima ma supermarché na kuya go maizi, batu watahomba. Uko nafika ma supermarché yenye yaonaka njo unakutana mule. Njo unaanza tuuliza, hii nao ni nini? Wewe inapunguza tumbo, unajiangalia kwa. Na una hata tumbo, sio unasema inaanza kuya. Nipi? Unaenda uza miinti ya mkopo. Siku moja sikufahamu za vile. Mimi naangalia wanachapa chapa mavitu ya kiana kiana, mimi nikafikiri vya kujiheshimia. Oh, $20, kumbe punjula. Punjula wazungu. Na ziko mkartie hapa kwa 500 francs. Nishafungula kopo, ni ikole tena. Pesa inapenda ishi fasi kwa wanaiheshimia. Ikikala mfuko, ufanye experience ya kuweka $100 mfuko hata une semaine kama utaweza. Ikiona inakawia, inaweza leta ingine. Pesa zinaongea kase kwa ile mfuko atuikalake, hata unaenda kule watakutupa tu. Pesa. Gérance ya pesa. Quatrième chose yenye na obligé maturité ni gérance ya gloire, sema gloire. Kujulikana, kuréussir maisha, kukuwa na gloire. Kwa kuwa politicien ya Kongo mimi naona tu bila cheka sana. Sitaki niseme jina, sina besoin ya prison. Lakini unaya kitu kiluwa shetani ni gloire. Anaanza msifu. Anaanza penda adoration ikwe yake. Sasa shetani akitaka kumaliza na wewe, anafungula milango yote ya gloire kwa maisha yako. Juu kinaua imbu ni makofi. Hakuna kinafanyaka fia atembee mubaya wala afanye mafiere saa kutapiwa. Tu es belle, merci. Anafanya milomo hivi. Tu marches bien, ta démarche est bonne. Merci. Anakuwa sandendo, iko natembea mbara. Vile tu anatapiwaka, anaweza vyote ni vya kweli. Utabakia na kutapiwa. Mebenzako basura mbaya biko nafanya mavitu ya heshima. Una mtu maisha yake kama kuna sura sali goti, atona mwambia oh uko kiana, anacheka tu. Yeye bekarayo tu. Matani kula zangu. Usikwe mpieshe ba flatteur. Kutapiwa yote yenye kufanana ni kitusi. Yuko sawa kuite patron na uko nafukuza mnyumba. Ni mashimango kwa Kiswahili chetu cha pale Bukavu. Mumaisha usikuwake esclave wa gloire. Kuwa esclave wa accomplissement ya rêve zako. Dans la vie, il faut savoir faire des résultats. Kuwa Goliath ni gloire. Mais anauliza, nikisha mua ndapata? Oh, watakuimbia. Acha ile. Hata mnasema mwimbaji alishaimba, mumpigie mikono. Ataingia mstudio na mikono. Ndio ile makomunote zenye zilisumbua watu na ubiri, wanasema atasikia mhubiri sawa itakia kuzaliwa utalipwa mbinguni. Una usandaenda kwa siku gani? Na unalipiwa pale pale tuko biro. Mungu akupe neema kutapiwa ya bajanja waanze kutapa isikupatie orgueil. Tuko pamoja? Cinquième chose yenye na oblige maturité. Est-ce que mko hapa?
Geukia voisin mwambie comment. Ambia voisin comment. Cinquième chose yenye nakuoblige maturité ni responsabilité ya famille yako au yako wewe peke. Kuzaa watoto kila mtu anaweza zaa, mais haiko kila mtu ndio responsable. Na nilisha conclure mkichwa yangu kama unaweza kuwa na franga mais hauna sens ya responsabilité. Kuko saba watoto wakwake na besoin tu ya franga, mais biko na besoin ya kuikala na wewe. Tunaelewana vizuri hapa? Biko tuna besoin ya kukua na wewe. Usitaki watoto yako ba répéter venye wewe ulipitia ndani. Ulikwenda kwa masomo na migulu, nao waende na migulu hata ku 20 km. Kisha wanza waambia njoo vile nilikomalaka. Mtoto akirépéter venye ulipitiaka ndani, manake hauna maana ya kuipitia ndani. Parce que mateso yako ina préparer avenir ya watoto. Mzazi mzuri anaongea na watoto. Mtoto anaanza kusikia na ngali mtumbu benye huko nasema hii mimba hii nilibeba tu lakini sitaki, kangitoka hata anasikia. Siku anazaliwa, anakomala, anakuwa tajiri, anaanza kufukuza. Oh, mtoto kuna roho mbaya sasa katuku. Mtoto haiko katuku. Wewe ndio ulikuwa unamwambia maneno yenye ilimkwaza. Matusi ya kutukana watoto. Kichwa sa ngungulu. Akili sawa kwa babako. Hautafaa kitu mudunia. Uko na laani mtoto bila kujua. Ikaa fasi moja na mtoto. Fanya burafiki na watoto. Ukiona mtoto yuko kabuchafu, manake mama yake ndio kabuchafu. Vitu vingine vina reflecte image yako. Banaona Yesu, lakini mtu anasema eri maziwa iliyo kunyonyesha. Siku moja mimi nashangala, wanaambia mwenye anapeleka watoto kwa masomo ni Olive Lembe. Ndio anapeleka watoto yake kwa masomo. Anawakamata, anawabeba na saa ya kutoka nne tena wakamata watoto yake. Kisha we na kafu. Au hii watoto waliishinda wapi? Watoto waliishi. Mungu naye anasema alipata watoto juu ya nini? Kuko chakula yenye mtu wa kazi apashwe pigia bwana wako. We peki ndio unapashwa. Bo magumu wa mingi bayo piga. Shakalanga frite na kwa sababu biscuit glucose karatu karatu. Dunia iko na mambo karatu karatu. Nyama iko ngufa uko na sinye juu ikate yako. Choro mama iko na sema watoto wangu bakule mboka. Atu wapatie kapata hapa. Bana yo gérer. Bataluma kukwire. Mzazi mzuri haonekane kutuma veste twa vipande, tumaperike kukichwa. Mzazi anaonekana kwa watoto wake. Et la responsabilité c'est la grandeur. Hata wewe uko mwanaume au mwanamke, attention yenye utapatia watoto wako ndio watapatiaka wajukuu wako. Leo pourquoi tunaona bafii kuna vala manguo ya vipande ya kuishia majipe humu tu mapantalo. Heureusement humu hawezi ingia na tule tu mapantalo twako. C'est parce que mama mingi wanaharibika kuvala umbaya, bafii wanaiga. Hapa pantalo ingie au kilote ingie. Utuletee mafrançais hapa. C'est un problème de l'intérieur. L'intérieur. Munyumba ya Mungu unapashwa jiheshimia.
Mi siko catholique, siko musulman, je suis chrétien, né de nouveau, un fils de Dieu, mais je ne sais pas si les catholiques se comportent aussi de la sorte. Sijui kama bakatoliki wanavala mapantalo, sijui kama musulman wanavala mapantalo. Une femme musulmane, ulishaona, ushafika Dubai, ushafika Ethiopie, uone fille musulmane na pantalo? Mais wewe ushatia manywele binakushinda urefu na viko vyako, ndio unakuwa unafanya hivi mkanisa. Sutajiua kichwa. Kisha unashtuka tena jupe naishia hapa. Hii kanisa haiko tu yale. Hii ni kanisa ya Mungu. Oh, ili maproblème ya mavazi, bo ni ushenzi. Tutaitika. Kazi ya Mungu iheshimike. Kama ni kutembea dunia, mimi nishatembea dunia. Peut-être ni kushinda mwiko nasema vile. Vous savez, mpaka leo kuko ma église ziko Espagne zenye batu wanajiheshimia kuvala. Parce que shie modèle yetu haiko Amerike, modèle yetu haiko pays fulani. Modèle yetu ni parole. Paulo yuko nasema na mabinti wa mama wavae kwa mavazi inayowaheshimisha. Donc mavazi nayo inaheshimishanaka. Mtu mmoja aseme amen. Au uone sio mimi ku bureau yangu hautakutanaka fille protocole ku bureau yangu. Parce que wa pasteur wa vile akisha kwa pasteur il faut ba fille munane bakiana. Ndapite huku daddy, daddy, mafi, daddy. Utadaduka. Aingie mugari huku pamoja biko mbele wengine. Ile ni kushtuka. Omwe bakusemee vitu vyenye unajua habana kia kusema hapa. Parce que dunia kazi yao ni kusema tu. Hautazuiaka dunia isiseme. Mais faut kujidiscipliner. Protocole fille anaishia mkanisa, pana ke mu bureau njo akwe protocole wangu. Haiwezekani. Tunakutanaka tu wabiana muhuduma uyangu yangu. Anavoyager na bibi ya watu, banaenda ubiri pendant 2 mois. Ni bien. Ninyi ni roho, lakini hata roho na akili simtumikie Bwana. Jambo ingine ambayo inakuomba maturité spirituelle, ça c'est très profond, c'est la stabilité. C'est ma stabilité. Yes. Kukuwa stable, kutulia, kuwa kimya. Wanaya kwa watu biko na maproblème kwenye hapa za trop, mais tellement que iko mature, iko kimya. Unaona gisi tempête inapiga ile barque, inapiga chombo yenye Yesu alikuwa ndani. Tout le monde criait. Mais Jésus seul, le véritable Dieu, était calme. Analala. Nani anaweza lala mumai? Nani anaweza lala muzoruba? Nani? Anakomaa, anajua ni upepo tu na itapita. Kisha wanamsimamisha, mwalimu amka, mwalimu anaamka, anatuliza bahari. Hautatuliza vitu kama wewe hukutulia kwanza. Tellement que yeye peke alikuwa kwanza stable mbele ya tempête, saa atashimama, ataimpose tempête attitude yenye alikuwa nayo. Tu as un problème très sérieux, usizunguruke kwa watu, usiambie kila mtu. Kuko mtu mwata kukomprendre kata useme nini. Niko crise, sina pesa. Na iko najifanyisha. Njo vile niko na problème bunyumba. Niko iko najisemesha jisekul, ninageuka nyimbo. Vitu vingine funga mroho yako. Kuchunga secret, kuchunga secret haiko ya batoto, ni watu wanakomala parce que kila kitu kilishasema mtu mimi nakuinformer leo ashakisikia. Hata ukisema na mtu wa wapi wa mbali Acha kisikia. Magumu makubwa mko nayo maisha ni wakati mnaweza rukaruka mbia Mungu, lakini Mungu akiona anaona tu ni maternité, ce n'est pas une église. Ni watoto benye bayakomala. Stabilité. Jambo ingine inaweza kuonesha inakuoblige maturité, c'est la décision de dire non ou oui. Oui, c'est une réponse. Non, c'est une réponse. Wakati uko mature, kuna nafasi unaweza sema oui, mimi na consommer. Fie mwana kia mubira, oh papa jo vile nishapenda garçon mwa sana papa belisha shinda mwambie. Kabla tufanye. Asi papa niombee Mungu amwambie. Kaambia Mungu na kazi mingi. Wende sema. Asenda atakufa na haya. Mimi namwambia vya kuingia hapo. Wende sema. Nikampa coaching. Maisha kwa pamoja ile. But kama ibada ya pili. Msibambi. Maisha pendana. Fia aliongea. Kuko fasi kwenye unapaswa jua sema ndio na hapo unasema hapana. Surtout usitie mtu maisha yako na roho yako haimupendi. Me kama roho yako inapenda mtu, itika hata bakulumize juu yake. Kupata mutapendaka mwa hii dunia ni neema. Au mwatakupendaka. Twende fasi fulani, no. Twende fasi fulani, oui. Hii itakusaidia kutoka manunguniko. Kupana ni vizuri sana, lakini kupana kisha unungunike ni laana. Tunaelewana vizuri? Ukiwa utapatia mtu $100 kisha unamnungunikia, si unaacha tu. Usikie jiletea problème na Mungu yenye utajua. Et puis je pense que donner c'est un problème de niveau. Katajiri kamua kanaambia Yesu, mwalimu, nataka nipate ufalme wa mbinguni, nifanyeje? Anamwambia unajua amri? Kanasema tangu utoto na mimi naishika. Yesu akamwongezea ingine moja yenye haiandikiwe. Akamwambia usha mali yako yote uipatie maskini yote. Mali yako yote maana yake na manyumba zako za kabare na magari ze uko na zote uipatie maskini, kisha unifuate. Hakujibiaka, aliangalia tu Yesu, kisha akasema muro projet ya kuombeshana kwangu iko nil et sans effet. Danganya haba viwerewere vingine viko nyuma yako. Maanake mali yangu yote niipatie maskini juu nibakie. Akaenda. Yesu akamwambia mitume, mnaona ni vigumu tajiri aingie. Heri ngamia ipite mtundi ya shindano. Me tajiri ni vigumu kuingia. Bo ile Yesu naye aliongea mamesha, kuna mtu akisha kureference kubi tunaweza tuongea. So ukipata deception na fiwa mweusi, unakuwa nafikiri kila mtu wa mweusi ni mbaya. Kama tu fiwa mekunda lukwazaka, wale hapa na sirene zile. Haiko sirene wako jua alikuwa. Sasa Yesu naye akaongea bwa ile makolere. Tajiri ni vigumu vraiment. Tunaitia mu revelation, tunaexpliquer tajiri, mais mimi niko mu écriture. Iliomba ukisoma Bible bien, ile iko mu Luc chapitre 18. Njo kwenye anasema hivi ni vigumu tajiri kuingia. Kwa unasoma langashi ya Mungu ielewe. Ni vigumu tajiri kuingia mbinguni. Heri ngamia ipite kutundu la iko Luc chapitre 18. Ushakuwa nayo? Verset combien? Hii ni 19. Hii ni Matthieu. Frère, hauna Luc? Ile ni kumaîtriser ma verset zimwa zinasumbuana. Tuwekee Luc haraka usimaîtriser hili. J'aime cette histoire. Kikala ku technique inaomba maturité. Sijui kama Shetani anakuyambia mingi sana. Shuka chini. Unanifuata? Luc combien? 18. Mnifuate bien nyi lecteur ya Bible. Luc 18 inatupresente ule riche mwenye anasema nifanyeje nione ufalme wa mbinguni? Yesu anasema ni vigumu sana tajiri kuingia mfalme wa. Tuko pamoja? Okay, Luc chapitre 19 verset 1er inasema nini? Asi alisirika sana. Jésus voyant qu'il était devenu tout triste, dit qu'il est difficile à ceux qui ont des richesses d'entrer dans le royaume de Dieu. Anasema wale wenye biko na franga ni nguvu kuingia mfalme wa mbinguni. Luc 19 verset 1er. Ona gisi ma verset zinafatana hapa. 19 premier inasema nini? Pale ingine moi. Luc 19 premier. Fatane vizuri hapo. Jésus étant entré dans Jéricho, traversait la ville. Verset 2. Et voici un homme, hein? Un homme riche appelé qui? Zachée, chef des publicains, cherchait à voir qui était Jésus. Un homme qui? Riche. Sana ingia munyumba ya Zachée anasema hivi, niliowaibia na warudishia mali yangu yote naipatia maskini. Yesu anasema leo okovu inaingia. Pourquoi histoire ya chapitre 18 na chapitre 19 ifuatane? Manake kama huyu riche wa 18 ni mtu mubaya, mais riche wa 19 yeye ufalme wa mbinguni itakuwa yake. Donc il y a des choses impossibles pour toi, mais pour les autres c'est très facile. Nani kwa hapa na amen vizuri? Ile examen ya ule riche alishindwa kupatia mali yake yote maskini. Zachée mbele ya bayamwambia akapana. Kuna mtu mwingine akipana ananungunika, mais kuna mtu mwingine akipana roho yake inafurahi. Mtu mmoja aseme amen. Nilifika mweglise mwa niko na prêcher Mozambique. Papa mwe kuna pika louange kuna ruka. Iko joyeux, manake mfaso moyo yenye hawezi sema. Nikauliza pasteur, huyu papa anakuwa joyeux sana, c'est quoi? Aseme, huyu papa ndio alitujengea kanisa, alidépenser plus ya $400,000. Ndio ajenge hapa. Et depuis siku alijenga hapa, aishakuwa na joie mwenye iko exagéré. Ikaomba nimuite mubiro niongee na ule papa. Nini nilikupatia kara ase? Nilikuwa nishakuwa na manyumba, nishakuwa na magari, mesiafanyaka Mungu kenye aliniumbiaka mudunia. Mais depuis siku nilimfanyiziaka hii kazi, njo roho yangu yote inafunguka na furaha ya kipekee. Unakomprendre maisha ya kiroho, kila mwenye aliumbiwaka iko na kitu tu kenye ifo afanyie Mungu chini ya jua. Na kenye unafanyia Mungu kinakupatiaka furaha ya kipekee. Mtu mmoja aseme amen. Nani katikati yetu hapo mwenye akipana anasikia roho inafurahi? Ukipana vraiment unasikia roho ina, c'est-à-dire mkupana mnakuwa furaha. Unaweza poteza $20 inakuima amani mchana yote. Mais ukipana $200 unajisikia uko sawa. Ishara nifikie. Inaomba maturité. L'autre chose niende kumalizia yenye na kuobliger maturité, c'est avoir la capacité de pardonner les gens. Kuwa na roho ya kusamehe. Parfois, ce n'est pas du tout facile de pardonner une personne inconsciente. Lui-même d'abord, il n'est pas du tout d'accord qu'il alikukosea. Mais unajua yeye ndio alikukosea. Akikulomba huruma na hauko mature, inaweza kuwa tena ku accentuer conflit mu roho yako. Pasteur moi alobiri juu ya pardon, balozi bakakuya bakamwambia tunalomba msamaha, tuliuaka fisi eneo yako memulizika hapa ya un mois na tungana na parti ya mikono yake tumemaliza kula, ndio vile tunataka kuletea hayo, utaizika, lakini ujisikie tu kuturumia. Bakwambie vingine, hapana mtoto. Mtoto yuko butamu sana. Mzazi na mtoto kuna upendo ya nguvu sana, lakini Akamwambia kwa ajili ya Yesu mpige magoti, niwaombee msamaha. Kaomba pale, kama ukomae mza waambia mnipardonne kwa ndifanye petit besoin, unatoa kule na mpanga, unasema tutasameana nyuma, masikio lishaenda. Sione kitu kia nguvu duniani kama kusamehe. Unajua kuna mtu anaweza kuongea mavitu, anakutukana, anakudharau, na iko siri iko nasema bongo, na anakuongea mabaya, mais tena kesho anakuya haikukuwa mie, ilikuwa shetani. Nous sommes appelés de pardonner. Vous savez pourquoi on pardonne facilement? On pardonne d'abord car le pardon, c'est la parole de Dieu. Tunasamehe kwa sababu na shie tushakosea wengine. Tunasamehe kwa sababu kuweka chuki haina maana mroho. Et ça fait trop mal mtu aisha kutukana na kuongea na kutukana tena kwa watu wanakuheshimia bambali bakaribu sana kuona shalom, na unajua kama iko naongea mabaya juu yako. Mais Roho Mtakatifu anasema pardonner. En plus unaweka haine mroho yako wala conflit, uko nachimba roho wewe peke. Tena ni balaa uende usirikie mwenyewe kuangaikie na yeye peke asiriki, uende utagonda. Tena mkwe naye nyumba moja, bwana yako wala bibi yako. Kuko batu wenye biko na conscience. Anakukosea na anakuambia karibu kumeza, kama utakula bakia na kiburi yako. Na una roho ya kabambi, mnaweza pigana mbele ya wakati. Le pardon exige la maturité. Utapata amani ya roho siku utaanza samehe. Mambo mengine usifuatilie sana, il faut pardonner. Mtu mmoja aseme amen. L'autre chose yenye na oblige maturité ni ile nilipashwa kusema hapa, niligusa kidogo, c'est avoir la capacité de garder les secrets qui couvrent ta valeur ou tes faiblesses. Kujua kuweka siri yenye nafunika aibu yako au yenye nafunika heshima yako. Mtu tu mzima waambie mtu baba yangu ni mwizi wa makuku. Hautukane baba yako. Wewe ndio itakuwa kitusi yako. Mtoto wa mwizi wa makuku. Baba yako, mama yako, kaka yako, dada yako, shangazi yako, akuwe namna gani, Mungu aliruhusu upitie pale. Bwanangu munyumba ni impuissant. Bwanangu hana nguvu. Kichwa yako iko na shida. Watu ambao walikomaa banaweza ongea vingine, lakini kitu yenye mko heshima yake wala dharau yake hawezi kuiongea. Kuko siri zingine zenye fo kufe nazo mpaka mkaburi, paske kwa Mungu hakuna siri. Mungu akishajua inatosha, mwanadamu mwingine hana droit kuijua. Mchuruzi wote hata kwambiaka nafaidika ngapi, anaweza kwambia kazi ishaharibika Dubai, kazi ishaharibika, melendia naenda, unaenda yuko ishaharibika. Anajua kama siri inaheshimishaka mtu. Shetani hawezi kukudetruire wewe hata kwe na nguvu yae kama ukufungula kinywa yako. Vile benye wewe unasemaka ndio benye anageuza sasa maisha yako yenye iko real. Kinywa ikifunguka sana utakufa bila vision. Samson kushindwa kuchunga siri. Pourquoi armée yetu iko na problème? Nous avons des vaillants, des soldats, Très fort. Mais il y a un problème de trahison. Bakipanga hiki bana révéler secret. Bakipanga hiki bana révéler secret. Une femme mariée munyumba, secret yote ya bwanako uko naipana nje. Uko muuaji. Kuko batu wenye wakumeritaka mariage, balimérite kubakia mbarabara sawa maibobo, car le mariage est sacré. Mungu ata kukuletea mahabari za kiroho, Mungu anaweza shindwa kukuambia na unasema vyote. Soma Biblia, mnaanza fundisha hapa Bongo. Oh, Mungu anaita Joseph, anampatia mandoto, lakini Mungu anaweka njia ya mateso ya Joseph. Qui t'a dit ça? Qui t'a dit que Mungu ndio alitia njia ya mateso ya Joseph? Il faut kwanza bamtie mushimu, bamtie mu prison. Ni bwerewere yake ile ilimfikisha kule kote. Anapata ndoto. Mungu akumwambia ndiye aseme ndoto. Mais sana sema inaleta wivu. Njoo ilimfikisha kule. Est-ce qu'il y a wengine mwaye Mungu anaweza inua Joseph bila ile? Entre Salomon na Joseph, nani mwenye alikuwa élevé sana? Salomon était élevé plus que Joseph. Mais Salomon alikuwa sage. Mniambie prison ya Salomon. Mniambie prison au bibi ya Potifar kufata ule kiana. Ingine mavitu muko mnaingia ndani na mnapondekana. Oh, vita ya kiroho, kumbe ni vita ya kinywa. Hii ule mtu mweuko unajimwanga hako, il n'est pas ton pasteur. Hana ayue valeur zako. Uko unajiharibishia wewe peke. Roho Mtakatifu akutoshe hapa leo na ulishaweka tumavitu mkichwa. Unaanza yua Mungu atanipeleka mbali. Mais il faut nichunge siri. Ndio vile mniombee sana, niko napanga voyage ya Turki. Unaona siaenda kako depuis kuzaliwa. Mungu wa baba ashanipa passeport, ndaenda. Kumbe Mungu unaelezea ni mlozi. Anakutega mulonge paf. Wende Turki sasa na migulu ya pata hapa. Ndio vile mwaka itaisha na siafa mariage. Et d'ailleurs fiancé yangu Canada na alinitumia chipa juzi $3000 na njo vile ujikaze na wewe nikutafutie kope kule. Ule ule mwuko naingiza mu byako njo mwanza kuharibishia byako. Kila grandeur inakuimpose discipline na discipline ni kujua kugarder secret. Ça va, pas de problème. Ça ne va pas, funga muroho yako. Mungu ashakupatia lumwili lwa kuvimba. Juu watu waanze kuitika. Mewe uko na kana. Kuna mwili Mungu anakupaka juu kufunikia aibu. Mewe kulialia tu na lumwili lwako. Unataka fika mbali maisha? Funga hapo. Ukiona uko na mtu wa kazi mnyumba na iko naongea maneno ya mwenu inji. Njoo watawaletea tena maadui mnyumba kubawia mnyumba. Nisha tembea makanisa, nisha hubiri makanisa, siwezi sabia miaka 23 inaenda enea niko na hubiri. Dans toutes les églises il y a des problèmes. Beaucoup d'églises unaozaka kwa nje, hii njo kanisa na mko na madeba. Oh, Katoliki ataenda mbinguni, ifo akwe mporo. Oh, musulman. Mungu anasema heri wenye moyo safi. Mungu haiko ni Katoliki, haiko ni Protestant, haiko ni Branhamiste, haiko Mungu haiko wa kanisa yenu. Mungu ni souverain, Mungu iko supreme. Avant ile makatoliki zikuwe, Mungu alikuwa. Avant yaba waporo wakuwe, Mungu alikuwa. So nataka niambia Katoliki hataenda mbinguni. Ni mporo ndio ataenda mbinguni. Ule mwizi wa kumsalaba alikuwa mkanisa yenu. Nyinyi mlimbatizaka. Parole na kuoblige matendo mema, moyo mzuri, kuitika Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Endelea kujuger, mais tu seras beaucoup jugé par les gens. Nasikia umoja anaitwa Lifoko kama Lifoko du ciel, anaanza déclarer que Branham il est plus que Jésus.
Ça déjà c'est le commencement de la folie. Lorsque la folie commence, à qui on peut comparer? À Jésus-Christ, le sauveur de l'humanité. Ile ndio wanaita makufuru. Oh, Maria njoo kwa anatuombea kwa Mungu. Sasa mbele Maria ya kufa, wale walikufa zamani mu Ancien Testament, kulikuwa Maria. Tuko na mediateur moya, ni Yesu Kristo peke yake. Ni yule jana, leo na hata milele. Mtu mmoja aseme amen. Yesu ni musulman? Yesu ni protestant? Yesu ni catholique? Mais pourquoi mnakuwa na fanatisme ya ma religion? Wewe unazaliwa hapa juzi, haujui hata religion yako ilianza kae, hauna hata idée wala kudanganya danganya tu. Heshimia hii. Penda Mungu kwa moyo wako wote. Saidia maskini wasiojiweza, inua kazi ya Mungu, samehe watu, heshimu wazazi wako, ishi na watu vizuri na utaona ufalme wa mbinguni. Hii mambo yenu ya kuzunguruka kuhangaika hangaika, ndio maana Mungu mnawakia fasi moja ya kiroho. Que Dieu vous bénisse.